Za shangwe, wokovu, furaha zimo hemani mwao walio haki. Mkono wa Bwana hutenda makuu, mkono wa Bwana umetukuzwa mno. Kwa muda mrefu mimi nilisubiri, matumaini yakawa
The dispensation of the fivefold ministries and the office of a prophet is there in the New Testament.
Majina ya zile ofisi tano na pia ofisi ya nabii iko pale katika Agano Jipya.
But the prophets don't come to prophesy.
Lakini nabii haji kutoa unabii katika Agano Jipya.
In the New Testament, they come to speak the words of Jesus Christ.
Waje kunena maneno yake Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Preachers, hear me and hear me with a lot of grateful heart.
Wahubiri munisikie na munisikie kwa nyoyo za shukrani.
Prophets and the law was until John.
Manabii na sheria ilikuwa mpaka wakati wa Yohana.
But from that time,
Lakini kuanzia wakati huo, amen,
oh hallelujah, God has spoken through his son.
Mungu amenena kupitia mwanae. Haleluya.
My people perish for lack of knowledge.
Watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa.
And I want you to promise me, especially those in this congregation, you will not go to diviners. You will allow the Holy Spirit to work in your life, and you will release yourself, and the Holy Spirit is going to teach you and lead you into all truth.
Nataka mniahidi, haswa wale ambao wako katika kusanyiko hili, hamtaenda kwa waaguzi. Mtamruhusu Roho Mtakatifu awaongoze, naye atawaelekeza katika kweli yote.
We need to lock our doors now.
Tunahitaji kufunga milango yetu sasa.
Hallelujah.
Amen.
Every door that you have ever opened
Kila mlango umewahi kufungua
to hear from a diviner must be locked now.
kusikia kutoka kwa mwaguzi lazima ufungwe sasa.
You must say no.
Useme hapana.
You must spend more time with God.
Uwe na wakati wa kutosha na Mungu.
You must spend more time praying and reading the Word of God.
Uwe na wakati wa kutosha ukiomba na kusoma neno la Mungu.
Oh, hallelujah.
Amen.
Lack of the church reading the Word of God
Kanisa kutosoma neno la Mungu
has opened the door to hear from diviners.
kumesababisha mlango wa kuwasikiza waaguzi ufunguke.
And finally,
Na hatimaye
you have worshipped false gods.
mmeabudu miungu isiyo ya kweli.
Those false or diviners, they will tell you what to give.
Hawa waaguzi watakwambia utoe nini.
They even tell you that I can see there is a black, there is the black cow.
Anakwambia hata najua kuna huyo ng'ombe mweusi.
Yeah, I even milked it this morning. That one.
Nilikamua leo. Hiyo hiyo hiyo.
God is saying you bring it here.
Mungu anasema uilete.
Are you getting this?
Unaelewa?
They will ask anything.
Wataitisha chochote.
So when we are talking about idolatry,
Napozungumzia ibada ya sanamu,
it is the spirit of greed.
ni roho wa ulafi.
That is why they will ask you for 2 million.
Ni kwa sababu watakuitisha milioni 2.
They will ask you for anything.
Chochote kile.
But if you know the word of God says, do not be coerced to give. Give what you have already decided.
Lakini neno la Mungu lasema usishurutishwe kutoa. Toa kile tayari ushaamua.
The Bible says you should not be coerced to give.
Biblia inasema usipumbazwe ili utoe.
Decide what you are going to give.
Amua kile utakachokitoa.
God does not command you to give.
Mungu hakushurutishi kutoa.
You are giving is relational.
Unatoa manake mna uhusiano na yeye.
You are giving because you are a son.
Unatoa manake wewe ni mwana.
You are building your father's kingdom.
Unajenga ufalme wa baba yako.
This spirit of idolatry
Huyu roho wa ibada ya
Materialistic.
Anapenda sana kuzingatia mali.
It is the spirit that wants you to look at your star in the morning. And it is the spirit of horoscopes.
Ni roho ambaye anasoma nyota. Uangalie nyota kwenye gazeti kila asubuhi.
Every morning you want to know, you want to buy the newspaper so that you can know what your star is telling you.
Kila asubuhi utaka ununue gazeti, nyota yako inasema nini?
That will lead to death.
Itakuelekeza kwenye kifo.
I don't look at what my star says.
Siangalie nyota yangu inasema nini.
I even don't have a star.
Hata sina nyota.
I was not born when I was born.
Sikuzaliwa wakati nilizaliwa.
It may look philosophical, but I was not born when I was born. I was born 2,000 years ago on the cross of Calvary. That is when I was determined by God that this man dying on the cross is dying for this one and for this one and for this one. And I was counted there. And when the fullness of time came, I have been manifested now.
Sikuzaliwa wakati nilizaliwa. Nilizaliwa miaka 2000 iliyopita wakati Yesu alisulubiwa na nikazaliwa mara ya pili ndani yake, na sasa nikadhihirishwa wakati huu.
The spirit of idolatry.
Roho ya ibada ya sanamu.
It works with the spirit of divination, the spirit of Jezebel, and it brings confusion also.
Kufanya kazi na roho ya uaguzi pia, roho ya Yezebeli, na kuleta kuchanganyikiwa.
It wants to interpret everything astronomically.
Nitaka ielezee kila kitu kulingana na mwezi, nyota.
I saw a star,
Niliona nyota.
and it was a comic star.
Ilikuwa nyota inakaa hivi.
I think God is telling you this.
Nafikiria Mungu anakuelezea hivi.
God does not talk with the stars. He talks. He has already spoken.
Mungu hazungumzi kupitia nyota, ashanena tayari.
The Bible says he has already spoken.
Biblia yasema ashanena tayari.
The Bible says in ancient times he spoke through the prophets and the law.
Inasema hapo awali alizungumzia kupitia manabii na sheria.
But in these last days he has spoken through his Son.
Lakini siku hizi za mwisho amenena kupitia mwanaye.
Tell your neighbor, God will not speak.
God will not speak.
God has already spoken.
God has already spoken.
Oh, hallelujah.
Amen.
And I want you to understand this.
Ningependa uelewe hili.
The spirit of idolatry speaks with myths, it brings a lot of mythology.
Roho wa uaguzi pia huleta hadithi hadithi.
It also leads to apostasy.
Pia inaelekeza katika kukataa Mungu.
And it is manned by immorality.
Na inaongozwa na uasherati.
Immorality.
Uasherati.
Everything that is immoral.
Vyote ambavyo ni uasherati.
That's why I am saying idolatry is the father of all homosexuality we have seen here.
Ndiposa nasema ibada ya sanamu ndio baba wa ushoga wote ambao umekuwepo.
It is always ungodly.
Hautaki Mungu.
Immorality is among the greatest sins you commit, because Jesus said you don't commit it outside the body, you commit it with your body. Paul repeated that when he was talking to Corinthians, Corinthian church, where men would sleep with the wives of their fathers.
Uasherati ndio dhambi mbaya unayoweza kutenda. Manake Yesu alisema hauitendi nje, lakini ni kinyume na mwili wako mwenyewe. Paulo akawaandikia Wakorintho na akawaambia dhambi hii ilikuwemo pale hata mwana analala na mke wa baba yake.
Idolatry is bad.
Ibada ya sanamu ni mbaya.
And idolatry ends in satanic worship.
Na ibada ya sanamu huishia kumwabudu shetani.
When Illuminati was released, and God started exposing some things.
I tell you, the devil came up, even to counterfeit everything that the enemy has been doing. And now the men of God have been told that they are really the satanic worshippers.
Illuminati ilipoachiliwa na Mungu akaanza kunena, shetani naye akaanza kuleta vitu bandia bandia, na sasa watumishi wa Mungu ndio wanaambiwa kwamba wanaabudu shetani.
We need to take care of satanic worship.
Twahitaji kutahadhari ibada ya shetani.
I am very careful how I worship.
Mimi nachunguza sana jinsi ninavyoabudu.
Where I worship.
Naabudu wapi?
Who do I worship?
Namwabudu nani?
I want to be very sure.
Nataka niwe na uhakika.
You must be reading the Word of God on daily basis.
Lazima ulisome neno la Mungu kila siku.
God must speak to you on daily basis.
Mungu lazima azungumze na wewe kila siku.
The Bible says of the early church, the church met daily and God added to them daily, and that word daily is godly.
Kanisa la kwanza Biblia inasema walikutana kila siku, Mungu akawajumulisha kila siku. Hivyo basi neno kila siku ni la kiungu sana.
Let me go to number 6. It is called the lukewarm spirit.
Nambari 6 ni roho wa kuwa vuguvugu.
The spirit of complacency.
Si moto, si baridi.
That spirit of becoming indifferent.
Roho wa kutojali
It is the greatest spirit in the church today.
ni roho ambaye ako sana kanisani leo.
Lukewarmness.
Kuwa vuguvugu.
Tell your neighbor, neighbor, never be a lukewarm.
Neighbor, never be a lukewarm.
Either be hot
Either be hot or cold.
or cold. If you want to serve the devil,
If you want to serve the devil, go and serve him.
go and serve him. If you have to serve God, serve God with a clean heart.
If you have to serve God, serve God with a clean heart.
No place of lukewarmness.
Hakuna nafasi ya kuwa hapo katikati.
I've spoken little like an evangelist. Now, can I speak like a pastor now?
Sasa nizungumze kama pastor.
Oh, hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And tell you, it is not worthwhile to serve God with a half heart.
Haistahili kumtumikia Mungu na moyo nusu.
That you know I am feeling like this, I am feeling like that.
Oh, nahisi hivi, nahisi hivi.
You must serve God with a clean heart, with a total devotion, total commitment. I know, by the way, even the way I go to church is not the way when I used to even work. I would go to church more committed than when I am going to my office, because I know I am serving the highest office.
Tumikia Mungu kwa moyo wako wote, na pia unavyoenda kanisani sivyo unavyoenda mahali pengine. Manake najua enda ofisi iliyo juu ya zote.
This spirit of complacency and lukewarmness will fight anything to do with missions.
Huyu roho uvuguvugu na kutojali itapiga misheni za aina zote.
Anytime we want to do something, a revival meeting, people will come. That spirit will rise up in a certain person and they will say, oh, we are doing this so much. Where is the money coming from? Where is this and where is that? And the people want to be lukewarm.
Tukipanga mkutano wa uinjilisti ama kufikia wengine, huyu roho anainuka na kusema hapana, sawa, pesa ziko wapi? Maanake nataka mambo yabakie vile vile.
If we fight this spirit of complacency and lukewarmness in the church, and I am ready to fight it. That is why I say what time you need to come to church.
Tukipinga na kupigana huyu roho wa uvuguvugu kanisani, na niko tayari kupigana na huyu roho, ndiposa nakwambia wakati ambao unastahili kuja kanisani.
Jesus never went around when people could see him. He would not go to church when people could see him. And the Bible even said he made his altars on the mountains, and at night He would be heard crying to his Father in there.
Yesu Kristo hakwenda kanisani akionwa na watu, alifanya milima kwa madhabahu yake. Biblia inasema usiku angesikika akimlilia baba yake.
He would rise up very early in the morning.
Angerauka asubuhi na mapema.
What do you do very early in the morning?
Wafanya nini asubuhi na mapema?
Some of us want, like here, they want to rise up so that they can milk their cows.
Kwa mfano maeneo haya watu wanataka waamke mapema waweze kukamua ng'ombe
Too bad. They want to rise up and feed their animals and offer.
ama walishe wanyama wao, mifugo wao na mambo kama hayo.
That's where complacency comes from.
Hapo ndio roho wa kutosheka huingia.
It is God who gave me these cows.
Si ni Mungu alinipatia hawa ng'ombe?
Pastor, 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 don't touch my cows.
Pasta, usiguze ng'ombe wangu.
Don't touch my job.
Usiguze kazi yangu.
There is always a big, they will talk about the jam in the town.
Watasema vile kuna jam barabarani.
But you need to wake up at 3.
Lakini unahitaji kuamka saa 9.
Get into the church at 4.
Uwe kanisani saa 10.
Leave the church at 5.
Utoke saa 11.
There is no jam.
Hakuna jam.
You are allowing complacency in your life, and one time you are going down. If you are not rising up early in the morning to pray, you are failing, and a great failure will come in your life. But those who are rising up are very early in the morning, getting to the place of worship and getting to seek God, you can never be the same again.
Wewe kama haufanyi lile unapaswa kulifanya saa hizi, unafeli na unaelekea kufeli zaidi.
The spirit of lukewarmness, it is a spirit of apostasy.
Roho vuguvugu ni roho wa kukataa Mungu.
It is the spirit of, that has so many scandals.
Ni roho ambaye ana kashfa nyingi sana.
It also brings immorality.
Pia huleta uasherati.
It is the spirit also of greed.
Ni roho wa ulafi.
It brings a lot of indifference in the church
Huleta kutojali kanisani na kuchanganyikiwa.
and a lot of confusion. It works with the spirits of witchcraft
Fanya kazi na roho wa uchawi,
and religious spirits, the spirits of divination, the spirit of new age beliefs.
roho wa dini, roho wa uaguzi, roho wa kuwa na imani mpya.
New age. We have discovered, God has told me this. By the way, before I say an amen to what God has told you, I must know what the word of God is saying. Because God will never speak. He has already spoken.
Wewe unasema ati umetambua Mungu amekupatia ufunuo mpya. Kabla niseme amina, nataka nijue neno la Mungu linasema nini, manake Mungu hata nena, tayari ashanena.
Leviticus chapter 19.
Mambo ya Walawi 19
Chapter 19 and verse 31.
mstari wa 31.
This is what the Bible says.
Biblia inasema hivi.
Can I start? Because these are related spirits. Can I start with verse 28?
Nianzie pale 28, manake haya maroho yanafanana sana.
Do not cut your bodies for the dead or put tattoo marks on yourselves. I am the Lord.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
Can you hear that? Do not put tattoo marks.
Msiandike alama miilini mwenu.
Tattoos are marks of satanic worshippers.
Hizo alama za kuchanjwa kwenye miili ni alama za ibada ya sanamu.
Pastor, I want a tattoo written, Jesus loves me.
Na nikichorwa niandikwe Yesu ananipenda.
It is just like having a prostitute coming and leading the worship, and she is practicing prostitution.
Ni kama tu kuchukua kahaba, yule ambaye anaishi maisha ya ukahaba aje aongoze sifa.
Hajabadilika, ni yule yule.
Do not degrade your daughter by making her a prostitute, or the land will turn to prostitution and be filled with wickedness.
Usimnajisi binti yako ili kumfanya awe kahaba, isiwe hiyo nchi kuandama ukahaba na nchi kujawa na uovu mkuu.
Observe my Sabbaths and have reverence for my sanctuary. I am the Lord.
Zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana.
Verse 31.
31.
Do not turn to mediums or seek out spiritists, for you will be defiled by them. I am the Lord your God.
Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Pastor, you are teaching us the law and we are under grace.
Unatufunza sheria, tuko chini ya neema.
Yes. Because Jesus said, I have not come to remove the law, but so that you can fulfill the law.
Ndiyo, maana Yesu alisema sikukuja kufutilia mbali sheria, bali kuitimiza sheria.
Why are you not supposed to cut yourself for the dead?
Kwa nini haupaswi kujichanja kwa ajili ya wafu?
Listen to me, and especially our brothers and sisters from those communities where they cut, they cut themselves. They even cut the hair because so and so have died. And during the burial ceremony, they have to feel the pain of death. And I have gone to some places, and I can tell you, and also here in Kenya, I'm not talking about other communities in Africa. I'm talking also about here in Kenya. There are places where I have told my brothers and sisters, you cannot participate in that because the word of God tells us no.
Mnisikize hasa jamii ambazo hufanya haya mambo ya kujikata mtu akifa ama kunyoa. Kuna maeneo ambayo mimi nimetembea na nimeambia ndugu zangu dada zangu, msifanye hivyo. Maana la Mungu lapeana mwelekeo waziwazi.
I've just said even shaving, but I can shave when, I can shave to keep cleanliness, but not to fulfill some law somewhere.
Naweza nikanyoa nionekane nadhifu, lakini sisi ndio nitimize sheria imeandikwa mahali.
Familiar spirits are bad spirits.
Roho ambazo zinajua ni roho mbaya.
The familiar spirits, now that they want to tattoo our young men in the church and write them some things. The spirit, that spirit, and I am saying those spirits, don't ever joke with evil spirits.
Usiwahi cheza na roho chafu.
When the disciples were met in the Council of Jerusalem in the book of Acts,
Wanafunzi walipokutana katika ule mkutano wa Yerusalemu pale kitabu cha Matendo ya Mitume,
they were asking one another,
waliulizana,
what are we going to tell the Gentiles that are getting saved?
tutawaambia nini watu wa mataifa wanaokoka?
We do not want them to move, to leave the bondage of sin and the devil.
Hatutaki waache utumwa wa shetani na dhambi,
And then we put them in the bondage of the law here.
tuwaingize katika utumwa mwingine wa sheria hapa.
So that Council of Jerusalem sat down and they said,
Kwa hivyo mkutano ukaketi na kusema,
let us tell them to keep the righteousness of God. That is number one.
kwanza tuwaambie wadumishe haki yake Mungu,
Number two, let us tell them not to eat the blood.
pili wasile damu,
Because the blood, the life of an animal is in that blood, and when you eat the blood, you are like eating that animal, the life of that animal, and it is going to be your life. And that is why some people who have been eating blood, they behave like the animals from where the blood comes from.
kwa sababu uzima wa mnyama u katika damu. Hivyo basi ukila hiyo damu ni kama umekula huo uzima, basi utakuwa kama huyo mnyama.
Number three, they say, let us tell them not to Is no longer the physical food.
Hicho chakula si chakula cha kawaida,
It is a spiritual food.
ni chakula cha kiroho.
When you eat it, the spirit of that idol will come in your life.
Ukikila, roho wa huyo sanamu anakuingia.
Can you get the revelation of when we are taking the Lord's table?
Unapata ufunuo wa wakati tunaposhiriki meza ya Bwana,
When we offer it to God,
tunapoitoa kwake Bwana,
the life of Jesus Christ comes in our lives.
uzima wa Kristo Yesu unatuingia.
So they said, we are not going to put these people in bondage.
Wakasema atawatia hao watu kwenye utumwa.
And so whenever you hear unfamiliar spirit anywhere,
Unaposikia roho ambaye anajua mahali popote,
these familiar spirits, number one, they are sent to study,
huyu roho ambaye anajua anatumwa kukuchunguza
to record,
na kurekodi,
and to report to Satan.
alafu apeleke ripoti kwake shetani.
They utter for false prophetic words.
Wanatoa maneno ya uongo ya kinabii.
And there is always an outburst of praise, of false praise.
Na pia kuna kule kuchipuka ati kwa sifa mpya.
They like working as counterfeits.
Wanapenda kufanya kama bandia, kujifananisha.
Listen to me, church.
Nisikize kanisa.
That's why whenever I go to a place where there is a lot of worship, I want to ask myself, where is that worship coming from?
Ndiposa nikienda mahali hapo kuna sifa ya juu sana, nataka nijiulize inatoka wapi?
If there is any unclean spirit, it comes from the evil one.
Kama kuna roho yoyote mchafu imetoka katika yule mwovu.
That is why I am not moved by the song.
Mimi siguzwi na nyimbo,
I am moved by the spirit behind the song.
naguzwa na roho ambaye yuko nyuma ya hizo nyimbo.
Familiar spirits.
Roho ambaye anakusoma
They bring confusion.
huleta kuchanganyikiwa.
They are the authors of deception.
Ni wao wanaleta kudanganyika.
They also work with the diviners, Jezebel spirit, lukewarm spirit, religious spirit, idolaters, and all that. They bring a lot of sabotage.
Hufanya kazi na roho ya uaguzi, roho ya Jezebeli, vuguvugu, dini, ibada ya sanamu, alafu wanavuta chini mambo.
It brings scandals in the church.
Huleta kashfa kanisani.
It makes the church to have demonic activities.
Kanisa linakuwa na mambo ya kipepo.
It also brings depression.
Pia kule kushushika,
It brings vexation and something we call the coldness, such that in that church it is very cold.
kuna kule kuchoka na kuwa baridi.
Then, in another way, it brings about hyper-emotionalism.
Yaani wewe hisia zako ziko juu sana.
That spirit, and when it is there, it makes everybody, and all that. And it ends there, there is nothing else.
Yaani unasikia kule ni kama kuna kuchangamka, lakini inaishia tu hapo.
It brings a lot of fanaticism.
Kuna kule
So it brings a lot of fun, fanatic,
yaani kuna kule tu kusikia kusherekea na kufurahia.
and all that. It is not actually the Spirit of God.
Si roho wa Bwana.
It also works with the spirit of witchcraft,
Kufanya kazi pia na roho wa uchawi,
brings about the satanic worship.
huleta ibada ya shetani.
And it also works with the spirit of astronomy, that spirit where is, and psychic works, those works where you are even reading the palm, you are even reading whatever, you are being told, oh, let me see. Those things, they are not godly.
Pia hufanya kazi na kule kusoma nyota, mwezi, mikono.
Unasikia ati I am feeling like scratching my heart, so now today I am going to be blessed with money. So
Hatima yake nimesikia kujikuna kwa mkono, sasa leo najua napata pesa.
where is it written in the Bible?
Imeandikwa wapi kwenye Biblia?
Do you have to scratch your heart so that you can get money?
Lazima ujikune mkono ili ati upate pesa.
Those are bad spirits.
Hayo ni maroho wabaya.
And it also works with the spirit of immorality.
Pia hufanya kazi na roho wa uasherati.
Uinuliwe Yahweh. Naam Bwana, umenikumbuka, umenifadhili, ndio maana nasema ni asante.